Hiyo 60 na ngapi hiyo tumeanza nayo hii gogoro.
Eh.
Nikawaambia hivi, mi siwezi kuweka saini bila kumpata balozi wangu au mwenyekiti wa kijiji au mtendaji.
Eh. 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 Sawa kabisa.
Ndo niweke nini?
Saini.
Saini yangu.
Ehe.
Nikiacha kuweka saini, nikiweka saini yangu kwa wewe, tapoteza eneo langu.
Eh.
Kwa sababu hili ni eneo langu, ni la serikali, lakini ni eneo langu.
Sawa kabisa. Eh. Ndio unaishi wewe.
Mimi naishi hapa na mashamba ya kwangu, Mbosana naiona ya kwangu, nini hapa pote hapa pangu kwenda mpaka kule kwangu.
Eh. Eh.
Sawa bwana?
Sawa sawa.
Basi wakaniendelea kuning'ang'aniza, nikamwambia mimi siwezi kuweka saini bila kufika mkuu kama huyu hapa, ndo ni mhesabu wa kwanza na wewe.
Eh. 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 Eh.
Sawa bwana?
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nikiweka saini utapata kufanyaje kunisaidia na mimi matatizo yangu.
Eh. Gonga tano.
Sawa bwana?
Tamala inaho.
Eh?
Tamala.
Kunisaidia matatizo yangu mimi, mtapoweza kunihamisha hapa, je, mmenitafutia eneo ya kwenda kukaa?
Aha. Eh. Aha.
Jibu wanasema hivi, hii ni mali ya kijiji, tumekubaliana kijiji.
Eh. Eh. Wewe unakaa wapi?
Mji wangu huu uliopita hapo au umeweka baiskeli au umeweka pikipiki, mimi nasema baiskeli, pale umeweka baiskeli penye ng'ombe pale.
Pale kwenye ng'ombe. Pale kwenye ng'ombe.
Unaona bwana?
Ah.
Sasa nikamwambia hivi, kweli hata mtu yoyote tu kabisa kumtoa tu hivi vu, wewe ndio kakae mahala fulani bila mipangilio yoyote, kweli roho yako itaridhika?
Eh. Hapana.
Haiwezi kuridhika.
Kabisa.
Sasa kijiji ama wanakijiji wenzangu wakaendelea kunikandamiza, kuniambia hivi, wewe iwe isiwe, mmekubaliana.
Eh. Mm.
Hii tu.
Sasa mzee, sikiliza. Leta mkono kwanza. Hiyo ni haki. Ulichofanya ni nini? Ni haki.
Sawa kabisa.
Wewe si unalima hapa?
Ehe.
Na pale tulikoweka magari ndio nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu pale.
Kwani sisi tunajenga bwawa kwenye nyumba zake? Nauliza tu kwanza. Nauliza kule tunajenga. Maana yake hatubomoi nyumba yake, si ndio? Kwanza hamna mtu anayekubomolea nyumba. Hilo la kwanza. Hapa tunajenga bwawa. Lakini wewe si ni mkazi wa hapa? Tunajenga na mashamba huku, tunaweka miundombinu ya umwagiliaji. Sawa? Badala ya wewe kulima katikati ya bwawa, utagaiwa eneo kule ambako tunatengeneza nini? Miundombinu ya umwagiliaji. Sawa mzee wangu? Ili uwe unalima mwaka mzima. Kuna tatizo?
Jibu linakuja hivi, yatamtoa maji mimi, kwa sababu nakaa hapa karibu, maji yakijengwa lile shimo na kutoka kwa hiari yangu, yale maji yakinikuta kule, kwa hiyo mwenyewe nitatoka.
Yatamtoa nani? Kwa nini?
Hilo jibu bwana waziri likawa linanisikitisha sana mimi, kwa sababu hii ardhi ni ya serikali, lakini nimeilinda tangu wakati huo mpaka leo.
Na inawezekana umezaliwa hapa hapa.
Kwa nini ninyang'anye hivi hivi tu seremba mimi bila kupata chochote, ili nafumi nalipyagula najili kweli itahusika hilo swala eh?
Ote ogopandika ndio hayo baba. Tutatengeneza utaratibu. Haki yako haitapotea.
Sasa ndio nakwambia njoni kwa nje eneo langu ninakokomea, twende tukakuonyesha.
Twende.
Lelelelilelelelilo, oh, oh, wakulima eh. Mama, ulipotazama ardhi ya nchi yako ukagundua rutuba.
Haya, hapa ndio eneo langu nilikuwa hapa.
Mzee Mshoro.
Hapa kwangu. Sawa?
Haya, na picha wametupiga mimi na wewe.
Kwenda hivi paka kwenye mti unauona ule?
Huu wa kwanza.
Wa yake ule wa ule wa mwisho kule kukata kwenda hivi.
Ule wa mwisho kule? Aha.
Na eneo hili linaenda mpaka na kwenye mti ule unauona ule mti ule.
Eh.
Eneo hili ya kwangu. Ila hii eneo hii ni ya mwenzangu hii.
Aha.
Sawa bwana? Ile eneo yangu je, makamo yangu haya na mvu hizi.
Mm.
Taishije mimi?
Sasa mgosi hana wapi wasikimu ama
Piwa sina fyeka nagula.
yabe sikimu.
Ehe.
Ekabe sikimu.
Enagula.
Eh.
Nufyeka.
Eh.
Sawa bwana.
Eh.
Ndi mdo mdo.
Eh.
Nabyalaga bana. Na bizukulu. Sawa hene.
Sasa leta mkono. Haki yako italindwa.
Haki yangu italindwa.
Bila shaka. Acha serikali ifanye kazi yake. Hautotupwa barabarani, hatutakufukuza. Sawa mzee Mshoro?
Je, nakurudia wewe bwana waziri. Akipatikana mtu wa kunipa ndefu kusema bwana hapa toka na mashamba ya hapa tunakuziwilia. Nilimuuliza mpaka mwenyekiti wangu huyu mzee huyu, nimemuuliza niko Tabora. Nikamuuliza hivi kama mmesema mmepima mpaka wapi? Mpaka na maeneo yangu yake ya kulima yale ya kawaida yamepimwa. Akanikatalia naye kwa sababu akaniambia hivi, nilipoanza kupangwa hili bwawa mimi nilikuwa sipo. Sasa madhari nitakwenda kuangalia kule mbugani nione je mwisho wao wapi? Na wewe nilijibu mzee wangu.
Ehe. Basi ndo hivyo basi, mimi nikawa nimefanyaje, nimekubaliana, lakini nikashangaa kuwa ninyang'anywe paka kwenye mashamba kule, alafu hapa nitoke Selemba bila kitu chochote, kwa sababu kijiji ndo kimesema hivi. Kweli
Mko wangapi hapa?
hapa nakwambia hii eneo hili mpaka kule niko peke yangu.
Pale ni wewe, lakini je, si umeniambia na hapa kuna jirani?
Hiyo huko kuna mtu mwingine, huyo hapo ni Gidinga, huyo hapo ni Mpangabule, huyo hapo ni mzee nani huyo, mzee Ndere, huyo hapo mzee Moto, Huyo hapo Sungula katikati yuko hapo. Unaona bwana, ambapo ndo tunakuathirika zaidi kwenye mashamba haya.
Mko wangapi?
Kuanzia mimi Gidinga, Mpangabule, Sungula, alafu nani huyo? Nani huyo? Mbere, Moto, alafu na Kawamba huyo hapa. Sawa? Na huyo nani huyo katikati huyo mpanda nani huyo nakaa pale kijijini? Mpanda nani hapo? Basi ambapo sisi hapa ndo tunapoathirika na kuomba wewe mzee, umesoma, umefanya nini?
Ndio mnasema. Sasa mzee.
Na kuomba nikuachie kazi wewe, ukininyonga wewe, ukiniokoa wewe. Eneo linachimbwa na bwawa, linachimbwa bwawa. Bwawa la nini? La kijiji. Tunanufaika wengi, na hapa leo nanufaika mimi binafsi peke yangu. Sasa badala ya kuliruhusu itapokomea pale bwawa, nafasi inapobaki eneo la kwangu, je, aje akae mtu mwingine? Manake hilo niliulizie kabla ya leo hapa hapa tulipo.
Sasa ni hivi mzee. Kwanza mradi utakapojengwa, tunajenga bwawa. Tukimaliza kujenga bwawa, wataalamu hawa nimewaambia watazame hili bonde lote mpaka huko mbali kabisa, ili tutengeneze, tupange mashamba, tuweke miundombinu ya umwagiliaji, mlime mwaka mzima, sio tu masika, mlime na kiangazi. Sijui tumeelewana? Hilo jambo la kwanza.
Nakuelewa.
La pili, kwenye bwawa hili tutaweka vile vile mikondo ya kunyweshea mifugo, sawa, ili ng'ombe wao wanapata nini? Maji. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. La tatu, nyinyi ambao eneo lenu linatumika kwa ajili ya kujenga bwawa, wewe na wenzako, sio wale waliouza, wewe na mko 50 na ngapi? Na mbili. Nyinyi tutawachukua, kwa sababu kama litabaki shamba lako baada ya kujenga bwawa, lile eneo linalobaki litaendelea kubaki kuwa mali yako, utaendelea kulifanya nini? Kulitumia. Lakini inawezekana eneo tulilochukua ni eka 10 au eka 20, umenielewa? Lakini lililobaki ni eka 5. Zile eka 5 utafanya nini? Utabaki nazo. Hizi ambazo tumezichukua kutengeneza bwawa, huku tunakojenga mashamba, tunakotengeneza nini? Mashamba, tutakugawia ardhi ili wewe umiliki yale mashamba, yawe mali yako kama mkulima mwingine yeyote.
Ya kwangu.
Unanielewa mzee wangu? Kwa hiyo mimi nimekuja ndio waziri wa kilimo. Sawa mzee?
Na mimi nimefurahi kunifika.
Ehe. Ukisema unahama tutaongea. Tamalande.
Amala, wazo langu lilikuwa liko hivi. Maana niseme nifike mwisho nisitoke hapa nime nanunguna nunguna. Niliposikia wakasema hivi, wewe unaondoka hapa bila malipo yoyote kwa sababu mlikubaliana na serikali. Ndio nikaambia serikali mimi itakwenda niweka wapi wakati mashamba haya kila mtu ya kwake? Mimi nitakwenda kukaa wapi? Ndo shaka yangu kubwa ninayo paka sasa hivi.
Imeisha.
Unaniona? Sasa na hili swala umeniambia wewe kwa hivi eneo watapochimba bwawa linalobaki mbele yangu hakuna mwingine atakuwa kuja kunihukumu. Sawa? Hili eneo la kukomea pale mwisho wangu na kule mwisho wangu. Kama litakwenda hivi. Hapa nimefikia kikomo, sawa? Kule kutabakia mimi nifaidike mimi na familia yangu na majihani yatumie.
Sawa. Yeah.
Sawa? Kama kununua mlija ninunue mlija. Je, na kurudia kitu kimoja. Hili bwawa wamesema hivi, linaenda hivi paka huko kabisa mbali kabisa kule linaenda. Je, nikijiuliza hivi, kule ng'ambo kuna watu na huku kuna watu. Je, wapiteje hawa watu hapa?
Hayo sasa ni mambo ya serikali.
Mambo ya serikali. Unaona bwana? Ehe.
Hayo tumemaliza.
Na basi ila mimi nakuangalia wewe.
Niangalie.
Kama itapotoshwa maneno nakuangalia.
Ngoja nivue na kofia.
Kama itapotoshwa maneno takukuta.
Umeniona? Nzega. Mimi nyumbani kwetu Nzega.
Nitakukuta Nzega. Nitakuja. Mzee unasikia mimi nakwambia. Kama mkinibana hapa katikati naenda kwa mkubwa wenu. Sawa? Mimi yangu ni yatekeleze mnapokwenda.
Kama mnapokwenda bwao mna misingi zenu mnapeleka sijui mpaka wapi wapi, mnielekeze.
Watakuelekeza wataalam wakija, wala hamna shida. Sawa? Na wewe na wajenzi wakianza watafikia hapo hapo nyumbani.
Sawa, baada kuniongezea hivi. Mimi hapa kuzaa kwangu watoto wangu wamesoma shule kama hivi, huyu kijana nimemsomesha. Amemsomea baba yake lakini nimemsomesha mimi. Sasa badala ya hivyo amesomea mbuga hii hii Na mimi napenda kila siku kula chakula cha wali bila kwenda kununua madukani ambapo nakula mpaka leo tukienda na wewe nikikufungulia store yangu upo wali.
kabisa. Sawa kabisa.
Pale nyumbani kwa kulingia mbuga hii. Na leo mbuga hii nimenyang'anywa. Je, sijui wali nitaupata wapi?
Utaupata kwenye mbuga hii, hujanyang'anywa. Tunachokifanya mzee Msholwa ni hivi, tunajenga ili wewe mbuga hii uitumie kulima miaka. Ushawahi kuona shamba la serikali? Ngoja kwanza nikuulize, umeshawahi kuona shamba linalimwa na serikali? Toho. Wanaolima ni wananchi. Barabara zile si umeona zinazopita pale nje? Barabara anajenga nani?
Mwananchi.
Anajenga nani barabara?
Serikali.
Lakini wanaopita ni nani?
Wananchi.
Ndicho tunachokifanya. Sisi tunajenga bwawa, tunajenga miundombinu ya umwagiliaji, mnaolima ni nyinyi.
Lakini inachokuja ukifanya serikali leo sasa inataka ikutengenezee, Mungu alime, asilime, wewe utaendelea kuvuna. Ndio anachokifanya waziri. Na ndio maana hata kama ulikuwa una heka 10.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.